Kwamba Wizara ya Uchukuzi wakati mwaka jana tunaleta ushauri kwamba igawanywe Wizara ya Ujenzi, tulikuwa tuna maana kubwa sana, na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kukubali mawazo ya waheshimiwa wabunge na kuigawa wizara hii kuwa katika wizara mbili ili kupunguza mzigo katika Wizara ya Ujenzi. Sasa wizara hii imebeba sehemu nyingi sana, imebeba idara nyingi sana za kiuwekezaji. Kuna uwekezaji wafanyabiashara wanaosafirisha mizigo yao kwa njia ya magari, kwa njia ya bandari, lakini kwa njia ya anga. Na kote huko ni sehemu kubwa sana kwa ajili ya kutengeneza uchumi wetu wa nchi yetu. Sasa Mheshimiwa Rais baada ya kuigawa wizara hii akatoa majukumu ya kazi ambazo wizara imepangiwa kuzifanya. Mimi nataka kuzungumza katika maeneo matatu, Mheshimiwa Spika: sehemu ya usafirishaji kwa barabara na sehemu ya usafirishaji kwa njia ya meli na ujenzi wa bandari, lakini usafiri kwa ajili ya njia ya anga. Mheshimiwa Spika, ni kwamba uwanja wetu wa Dodoma sasa hivi pamoja na kuwa mdogo uwanja wa Dodoma, lakini bado hatujaufanya kuwa bize kwa ajili ya biashara. Kwa mfano, mpaka sasa hivi Mheshimiwa Spika, tulikuwa tuna ndege ya kutokea Dodoma kwenda Mwanza. Hii ndege ikawa imeondolewa na bado ilikuwa inapata abiria, na ni kama vile kuwazuia watu wa kanda ya Ziwa wasikutane na wenzao watu wa Dodoma na kufanya shughuli zao za Dodoma kwa haraka. Waheshimiwa wabunge wote wa kanda ya Ziwa tumelalamikia jambo hili, lakini serikali haitaki kusikiliza kilio cha wabunge. Wananchi wanalalamika, watumishi wa serikali wanalalamika, shughuli nyingi za serikali ziko hapa, na ili uweze kufika Dodoma kwa haraka unatakiwa katika ofisi ya waziri mkuu, unatakiwa katika ofisi ya waziri wa fedha, unatakiwa ofisi zote, lazima uje Dodoma kutokea kanda ya Ziwa. Sehemu ya karibu, anayetoka Simiyu, anayetoka Shinyanga, anayetoka Mara, anayetoka Kagera, akitaka haraka aje Mwanza achukue ndege, anawahi kufika Dodoma. Hii Mheshimiwa Waziri, kama leo hutakuja na majibu ya ndege ya Mwanza unairudisha lini? Ulitueleza kwamba ndege, tukipata ndege nyingine tunapata ndege ya Mwanza. Ndege imeisha kuja na Mheshimiwa Waziri Mkuu kapokea ndege. Wana Mwanza tumeona hilo. Sasa kama hutakuwa na majibu, mimi leo shilingi itachukua, japo ni ndugu yangu sana. Lakini la pili ni swala la ndege kutokea Dodoma kwenda Zanzibar, Dodoma kwenda Arusha, Dodoma kwenda Mbeya, Dodoma kwenda Kigoma. Kwa nini tutaka kuvunja huu mji? Utakuwa lini mji wa Dodoma? Leo mpaka mabasi yanatembea usiku, lakini sisi watu wa anga tunayo ndege yetu inayotokea Dar es Salaam Dodoma. Kwa hiyo nyinyi mmetoa kipaumbele kwa ajili ya Dar es Salaam Dodoma tu, mikoa mingine haina hadhi ya kupata ndege. Hili jambo sio sawa sawa. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba sana. Mheshimiwa Waziri, kuna jambo la usafiri wa barabara. Usafiri wa barabara kumekuwa kuna matatizo makubwa sana, hasa katika mizani zetu. Najua mizani hizi ziko Wizara ya Ujenzi, lakini wewe unadili na uchukuzi. Ni kwamba lazima ukae na waziri mwenzio kuhusiana na swala la mizani. Mizani imekuwa ni kero kubwa kwa madereva. Mizani imekuwa ni kero kubwa kwa matajiri. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, gari linapakia lita 42,000 ya petroli au lita 37,000 ya diesel. Unaambiwa gari likifika Vigwaza limezidi kilo 50. Hao Wakongo watapitaje bandari ya Dar es Salaam? Kwa atakwenda anasumbuliwa kwa kilo 50 mpaka anafika Tunduma. Atakwenda anasumbuliwa, analipa faini mpaka atafika wapi? Anafika mpaka anafika Rusumo, mpaka anafika Kabanga au anafika Mtukula. Hili ni jambo ambalo lazima mkae muangalie. Na anaambiwa dereva ayapange mafuta vizuri, mzigo umekaa vibaya, umezidi mbele kilo 120. Mzigo umefungwa siri na watu wa TRA. Hamuoni kama mnasumbua hawa watu majirani zetu wanaotumia barabara hizi?
Lakini na watumiaji wa ndani pia imekuwa ni kero. Hili jambo tunakuomba Mheshimiwa Waziri uje utupe majibu ya serikali kuhusiana na jambo hili. Swala la poti ya Kasanga, Kasanga poti kwenda Mulilo, Kasanga poti kwenda Kalemie, Kigoma kwenda Kalemie, Kigoma kwenda Uvira, Kigoma kwenda Bujumbura, mnakwama wapi? Mheshimiwa Waziri, kwa mfano kutokea Dar es Salaam mpaka Lubumbashi ni kilomita 1870 na ukitoka Dar es Salaam mpaka Kasanga poti ni kilomita 1200. Kutokea Kasanga poti kwenda Lubumbashi kilomita 218. Hamuoni kama tunapoteza uchumi mkubwa sisi? Mheshimiwa Kirumbe Ng'enda amezungumza hapa kuhusiana na swala la biashara ya Kongo. Kutokea Kigoma kwenda Bujumbura kilomita 300. Kigoma kwenda Uvira kilomita 300. Kigoma kwenda Kalemie kilomita 250. Hamuoni kama uchumi wa Kongo tunaupoteza? Huu uwekezaji wa bandari utakuwa na manufaa gani kwa nchi yetu? Kongo kuna mizigo ya mbao, Kongo kuna mizigo ya madini, Kongo kuna wanahitaji chakula kutoka Tanzania. Tutafanyaje biashara zetu sisi? Tunazalisha chakula Sumbawanga, mkoa wa Rukwa unazalisha chakula, mkoa wa Katavi unazalisha chakula, Kigoma wanazalisha chakula. Jamani, Kongo kuna biashara kubwa. Sisi tunafanya biashara na Kongo ndio tunajua yaliyoko Kongo. Kongo wanataka mboga, Kongo wanataka dagaa, Kongo wanataka samaki. Lakini tutasafirishaje? Uwekezaji wa hizi bandari zote zilizojengwa kule, Mheshimiwa Waziri, labda hujafanya ziara kwenye ziwa Tanganyika, uone bandari uwekezaji uliowekezwa kule ni wa gharama kubwa, hakuna mfano wake. Nakupa mfano mmoja kwa bandari ya Mwanza, kutokea Mwanza kwenda Port Bell Kampala, Mwanza Jinja, Mwanza Kisumu, bandari ile tunavyozungumza na wewe haina hata kreni, bandari ya Mwanza. Hili jambo halikubaliki. Tumekwenda pale na Mheshimiwa Waziri Mkuu amekwenda kuona. Kwanza hata hii meli ya Mwanza, MV Mwanza, hapa kazi tu, haina gati. Nimekwenda pale na naibu waziri wa uchukuzi tulikuwa naye, hakuna gati pale Mwanza. Meli inatakiwa ikabidhiwe mwezi huu. Je, itatumia gati lipi Mheshimiwa Waziri? Bandari yetu ya Mwanza tunaonewa. Mwanza bandari ile hailingani na hadhi ya Mwanza. Tunaomba sana ukija hapa utupe majibu, lini utaboresha bandari ya Mwanza? Hizi bandari zetu zote zinatakiwa kufanya kazi. Tunahitaji kutengeneza uchumi wa nchi hii kupitia kanda ya Ziwa, na sisi kanda ya Ziwa ni wahanga, tunapelekewa treni ya mwendokasi. Kama hatujajiandaa kuandaa kutengeneza bandari hii, treni ya mwendokasi itafanya kazi vipi? Lakini tuna meli ambayo Mheshimiwa Waziri mikataba yake ilisainiwa kwa ajili ya kubeba makontena ya kusafirisha kwenda Kisumu, kwenda Jinja, kwenda Port Bell Kampala. Hatujui na yenyewe imekwama wapi. Sasa tunajua kwamba mipango mingi ya serikali mizuri, lakini hawa wawekezaji wetu pia tunataka tujue sasa namna gani wataweza kuboresha bandari yetu ya Mwanza. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri, pia nataka nikukumbushe tu Mheshimiwa Waziri swala la stesheni ya Fela. Stesheni yetu ya Fela mpaka sasa hivi ni kwamba inatengenezwa stesheni ya Fela, lakini eneo lile la Fela pale kuna hekta 500, hekta 500 zimewekwa pale. Zaidi ya uwekezaji ulikuwa unatakiwa pale zaidi ya bilioni kama dola bilioni 5 kwa ajili ya uwekezaji wa bandari ya Fela, lakini hatuoni kazi inafanyika katika bandari ya Fela, na ile sisi tunaitegemea itafanya kazi kwa ajili ya kupokea mizigo ya Mara, mizigo ya Kagera, mizigo ya Mwanza, mizigo inayokwenda katika nchi nyingine za Kenya na Uganda. Kwa hali hiyo tunakuomba sana swala la Mheshimiwa Waziri, naona bado unaongea huko na mimi hapa nakueleza swala la Mwanza. Sasa inakuwa sasa haifai namna hii. Inaonekana kama labda hunisikilizi sasa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Tabasamu.
Naam.
Mheshimiwa Tabasamu.
Ndio.
Mbunge ukiwa unachangia hauongei na waziri. Unazungumza na spika.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, lakini anatakiwa waziri anisikilize.
Ukiwa unaongea naye moja kwa moja hasikii, ukiongea na mimi ndo anasikia. Na kanuni zinakutaka hivyo, ndio maana unasema Mheshimiwa Spika. Ukimtaja waziri mimi nahesabu kwamba umeteleza kidogo. Kwa hiyo wewe ongea na spika, yeye anasikia yote.
Naomba
Ukitaja tu spika yeye anasikia.
Naongea na spika, lakini swala la bandari yetu ya Mwanza, Mheshimiwa Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante sana. Sekunde 30, malizia Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Spika, mimi namshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kutuboreshea uwanja wetu wa Mwanza. Huu uwanja wa Mwanza ulikuwa umesahaulika sana. Kwa hiyo tunakwenda kupata international airport kutoka Mwanza, na pia nampongeza mtendaji mkuu wa viwanja vya ndege Wakili Musa.
Aya, asante sana.
Mwenyezi Mungu amjalie sana kwa kukubali kutengeneza uwanja wetu wa Mwanza.
Aya, asante sana Mheshimiwa.
Mwenyezi Mungu amjalie sana. Asanteni sana.
Asante sana.